Kubwa tunataka tufahamu tofauti kubwa ya old model hizi gari na new model. Nini tofauti yake kubwa kwa undani?
New model na old model hazina tofauti sana, isipokuwa ni mabadiliko tu ambayo wao wanaboresha zaidi. Kwa mfano, inaweza ikawepo gari ya kwanza, au kwa mfano tuongelee tu mfano mdogo, tuanze na pikipiki ambayo inatumia piston moja tu. Sijui kama nikisema piston moja naielewa. Basi
Unaweza katuelewesha kidogo?
piston ni jamii kama unavyoona sindano ile ya kumchoma mwanadamu. Sindano ina kile kinachotembea ile inaitwa piston, na ile housing yenyewe ndio sleeve. Sijui umeelewa.
Hapo nakusoma.
Basi na injini ndani ndio ilivyo hivyo. Lakini sema yenyewe ina mapafu ambazo ni valve, na maana ina hema, inavuta hewa kutoka nje pamoja na chakula ambacho ni mafuta, tuseme petroli au kama ni diesel. Sasa zile valve zinakuwa mbili, kuna upande unaoingiza hewa na upande unaotoa hewa. Kwa hiyo ina maana inapokusanya hewa kuna kitendo kinachotendeka ambacho piston inakuwa iko chini wakati imevuta hewa tayari. Kwa wakati wa kuvuta hewa vitu viwili vinafanyika, ina maana na mafuta yanaingia kwa wakati huo. Basi kipanda juu zile valve zinaungana, baada ya kuwa moja imefungua ili hewa ingie na mafuta, alafu inapopanda juu ina maana inabana. Kisha pana inatokea mlipuko na ule moshi unatoka ambao ni outlet, ambao ni exhaust. Kwa hiyo ndio mfumo wa kufanya kazi hivyo. Sasa inabadilika, hii inatumia diesel, hii petroli, ndio kadi zinavyobadilika kufuatana na jinsi ya matumizi ya mafuta.
Sasa tunaona kuna magari mengi ya kigeni sasa hivi yanaingia kama left hand na bongo bongo tushazoea kuendesha hizi right hand. Je, mifumo yake huwa inabadilika au inakuwa ni ile ile kasoro usukani tu?
Mfumo huwa haubadiliki. Matumizi ya chini katika pedali zote ya accelerator, pedal ya brake na ya clutch hazibadiliki, inabaki vile vile, isipokuwa steering tu ndio huwa inabadilishwa. Na katika matumizi ya indicator nini vyote vinabaki vile vile, na gear lever, bando ya gear zinakuwa vile vile
Sawa sawa. Tunaona labda nitaka kujua umuhimu wa gari ndogo afu ikapewa horsepower kubwa inasaidia nini katika gari?
katika gari. Yaani horsepower ndogo, gari ndogo horsepower kubwa, ina maana inafuatana na matumizi. Katika hizi injini zina uwezo tofauti. Yaani inaweza ikawa kwa mfano, naposema horse cc 30 kwa mfano, cc 30 ambazo nimekwambia cc unapima kuanzia kwenye ile kipimo nilichokuonyesha cha sindano. Na maana cc 30 sawa na horsepower moja, ambayo sidhani umeshaelewa. Farasi mzima yule unayemuona uwezo wake mzima huwa ni cc 30, ambayo ni sawa na horsepower moja. Ukisema horsepower ndio umeshaelewa horse ndio hiyo farasi. Sasa farasi huyu ana cc 30, si ndio? Sasa kwenye mashine wewe unafuatana unatumia mazingira gani? Kwa sababu kuna mazingira ya miinuko, michanga, milima, sawa. Sasa ukiwa na gari ambayo ina cc labda 660 kama keri, ina maana 660 ni sawa na uwezo wa farasi 22. Si umeelewa uwezo wake, yani horsepower 22. Sasa horsepower 22 ukiweka mzigo ambao tuseme ni tani moja, sasa iweze kukokota kukatiza kwenye mchanga ni kitu ambacho inakuwa ifanye nini? Haiwezi. Utakuta unawekea kilo 500 ili ile hozi yake iweze kumudu kupita sehemu hiyo, lakini kwa kuitwisha, lakini ina uwezo wa kuvuta. Unaiona pamoja na kuwa na cc 660 ambazo ni horsepower 22, si ndio? Inaweza kukokota kitu nyuma na isishindwe popote, lakini ambacho kina kilo nyingine hata tani moja inaweza kuvuta vile.
Mfano mzuri kama hii gari mpya ya Diamond Platnumz ina horsepower 576 sawa sawa na cc ambazo siwezi hata kuzikalkulate hapo.
Ndio. Unagawia 30.
Sasa kwa gari ndogo kama ile na horsepower yote hayo, yani farasi 500 inakujaje hapo?
Sio 500. Umesema na horsepower?
500.
Ina horsepower 500.
Yes.
Horsepower 500. Horsepower 500. CC ngapi? 1500 na CC elfu ngapi hiyo? Sasa hapo ndo kwenye na ni kubwa sana.
Kubwa sana. Sasa kwa cc kama hiyo, kwa uchambuzi wako wa kawaida na uzoefu, Hapo ina full tank yake inaweza kucheza kwenye lita ngapi huko labda?
Sasa inapokuwa na hozi kubwa, uelewe ni uwezo mkubwa. Tayari unasema bado hapo sijakuelewa vizuri. Horsepower 500 au cc 500?
Horsepower 500 kwa sababu kuna alileta gari za aina mbili, kuna zile Cadillac X-Red ambazo zilikuwa na cc 6200. Alafu hii hapa isijajua cc zake ni ngapi, ila katika detail ile ni cc.
Unasema 6200. 6200.
Hiyo gari ya kwanza, ila gari ya pili
6200. Maana hapo unapokuwa 6200 unagawia 30 unapata horsepower 206.
206. Hiyo ni gari yake ya kwanza ambayo ameileta. Ila gari yake ya pili katika details zipoona ina horsepower 576, maana yake hapo katika cc inaweza kacheza kwenye 10,000 au 9,000 hivi.
Ndio.
Sasa kwa cc
Ni ya petroli diesel.
sijajua kiukweli, sina uhakika. Sasa hapo nilikuwa nataka nijue ulaji wa mafuta maybe kwa experience yako, gari yenye cc zaidi ya 9,000 inakuwaje?
Kawaida unapokuwa na cc nyingi unafuatana sasa na imetengenezwaje mfumo wake, lakini ulaji haiwezi kama cc 200. Na tuseme hii 500 hii 200. 200 itakuwa na cc kidogo ambazo na horsepower ni ndogo, si ndio? Lakini kwenye matumizi ile lazima iwe na matumizi ya juu. Alafu na isitoshe kwenye mazingira ambayo ni mwendo mfupi, yani sehemu fupi, yani kuanza ni kukimbia sehemu fupi inakuwa inashindwa, sababu mpaka ichanganye natakiwa sehemu yenyewe iwe ndefu sana. Sijui umenielewa kwa vile
Na kuja na kusoma somo.
kwa sababu ile ina uwezo mkubwa, na ikitembea uwezo mkubwa ina maana kudiri ule upepo kuna mwendo mrefu unaweza sana, tofauti na hii yenye horsepower ndogo.
Sasa unaweza kututajia aina ya injini ambazo zinapatikana sana katika gari zenye uwezo mkubwa, zinakuwa na injini wa yani injini za aina gani na gani na gani ndo zinaweza kuhimili labda gari ikawa na thamani au gari ikawa na uwezo mkubwa, inakuwa na injini gani labda?
Sasa injini kufuatana na injini gani? Kwa mfano kama hapa sisi gari ambazo tumekuwa tukizitengeneza mara nyingi kama injini ya aina ya 1G, nadhani ziko kwenye Toyota Mark II, GX100, nadhani hizo unazijua. Sasa gari hizo zina cc 2000, ndio cc 2000 horsepower zake ni ndogo tu, lakini ni nyingi kwa mtu ambaye ni matumizi ya kawaida. Sasa ile gari ni nzuri kwa safari ndefu, sawa, ni nzuri, unaweza kutembea kwenda kama Morogoro na kurudi au Dodoma na kurudi, uwezo huo inauhimili, lakini haiwezi kubeba mzigo. Kwa hiyo ina hozi, lakini na uwezo mdogo tu wa ubebaji wa mzigo.
Kwa mtu ambaye haelewi kitu, CC kwa lugha nyepesi maybe unaweza kumwekea ni kitu gani? Yani kwa lugha nyepesi mradi aweze kuelewa.
CC ni kitu uwezo, yani nguvu
Nguvu ya nini?
ya engine hiyo ambayo wanaibadilisha wao wanaita. Kwa hiyo kwa mfano nimekutolea mfano kwamba cc 30 ni sawa na horsepower moja, yaani farasi ndio walichukulia kipimo. Kwa hiyo farasi mmoja ana uwezo wa cc 30, hata muone mkubwa vipi, wao walivyopima hata unakuta na cc 30. Sawa. Sasa hiyo cc 30 ndio horsepower moja, ndio ukisikia horse. Kwa hiyo ndani hata mota tunazotumia hizi, kuna mota unakuta na horsepower moja ni sawa na farasi mmoja uwezo wake. Sasa na hizi gari ndio hivyo. Sasa wewe katika matumizi yako inafuatana. Kama una ruti ndefu, unaweza kutumia gari ya 2000, sababu ile una uwezo kumudu kwenda imehimili kishindo cha kukimbia muda mrefu ikiwa na cc nyingi. Maana ikiwa na cc kidogo haitahimili, haitaweza sana. Sababu inakuwa inawahi kuchoka tu tuseme.
Sasa kuna msemo mtaani unasema gari CC kubwa basi mafuta chini ya kiasi kadhaa haiwezi kuwaka. Kuna ukweli wote?
Sasa kutowaka na kuwaka vyote inafuatana na mfumo. Sababu ile tenki lina ujazo. Na mara nyingi inapokuwa na mafuta mengi, pressure ya mafuta inakuwa imetulia, yani pressure inakuwa kubwa, kwa hiyo mafuta hayatumiki kizaidi. Lakini inapokuwa mafuta kidogo, na maana inapotikisika ile hewa nyingi na inajaa ndani ya tenki. Kwa hiyo ile mtikisiko inaweza hewa ikatoka nje pasipo Kwa kama ambayo ndio. Kwa hiyo sio kwamba inakula mafuta, ukiweka ikiwa na mafuta kidogo haiwezi. Umesemaje? Rudia tena hapo, maana kuna swali umeliuliza limenichanganya kidogo.
Watu wanasema kwamba hizi injini zetu, injini ikiwa kubwa ndo wanasema mafuta chini ya lita kadhaa haiwezi kuwaka. Nilikuwa nataka nijue kwamba mafuta na injini kuna uwiano gani hapo wa mafuta na injini.
Mafuta hata yawe kidogo engine inawaka tu. Kutowaka itakuwa ni sababu nyingine. Sababu yenyewe ikishapata yale mafuta, sababu ina pump inayovuta mafuta kuleta kwenye engine. Sasa yale mafuta yanapokuwepo, kisha yapata lazima itoe mlipuko. Ikisha waka tayari inasema wewe kwenye matumizi sasa ndio matumizi yenyewe wametengeneza ufikishe furu iwe hafu, nusu, halafu na robo. Inapozidi labda pengine kuna uchafu, ili isiweze kuvuta uchafu, lakini
Sawa sawa. Kwa kumalizia, wanasema gari ni kama binadamu au gari kama mtoto. Kwa ujumla unaliwekaje ili tuamini sasa kweli gari ni kama binadamu? Yaani tofauti ya gari na binadamu ni kitu hiki hapa na hiki hapa, ila vingine vyote ni sawa na binadamu.
kwa gari ukiangalia vile vile ni sawa na binadamu. Kwa mfano ukija kwa mfano kuna kitu tunaita inlet. Kwa hapa ndio hii hapa sehemu ya kuingiza hewa. Sawa? Hii inlet ndio pua. Kwa sababu hii ndio maana unakuta tunaweka kitu ya kilina kwa ajili ya kuzuia vumbi. Unaona? Alafu hapo hapo ndani hapa juu kuna kitu kinaitwa cylinder head. Hii cylinder head ndio wanaita mapafu tuseme. Yaani ina hewa. Kwa hiyo hapa kuna hii inlet inaingiza hewa. Hapa juu kuna kitu nozzle ambazo kuna kitu kinaitwa pump huku ambayo ndio yenyewe ina press mafuta ambayo yanakuja kwenye nozzle inakuja kwenye engine ndani. Yaani sasa mle ndani kuna valve, valve ndio mapafu sasa. Mapafu yana aina mbili, yana inlet na exhaust. Na engine hii ndio ambayo ni model ya mwanzo kabisa ambazo zina valve mbili. Piston ikishuka chini ina maana inaingiza hewa ndani. Ikiingiza hewa ndani kupitia hewa ndio ile inayotoka huko pamoja na mafuta vinaenda pamoja. Kwa hiyo ikishaingia ndani kuna valve zile mbili ambayo ya inlet ni iko huku na outlet ndio hii ya exhaust. Sasa inapopanda juu zinabana zote pamoja, ina maana gari inalipuka. Kisha toka ule mlipuko unasukuma piston kurudi chini tena. Exhaust ndio hii ambayo ni outlet, ambayo ni wewe sehemu ya pua na sehemu ya haja. Sasa hii ndio haja, ndio maana moto unatoka huko mchafu tayari. Basi baada ya hapo tayari hiyo gari ndio mwako unaendelea. Kwa hii ina mapigo manne, tuseme silinda nne. Na maana ule mwako wa kwanza ukishalipua, kwa sababu kama hapa wakati inawaka ina 1 3, yani uwakaji huwa haiwaki pistol zote unaziona ni nne, lakini hazifanyi kazi kwa pamoja. Hata ukifungua hapa juu utakuta zinatembea utofauti. Kwa hiyo katika timing imetegwa namba 1 na namba 3 ndio zinaanza mapigo. Kwa hiyo kishalipua hii, basi hizi nyingine zinaunganisha 3 1 2 1 3 4 2. Kwa hiyo ndio zinavyofanya kazi.
Kwa hiyo wanaotoboa exhaust kuna madhara
Hiyo unapotoboa kizuizi kuna madhara.
kama yapi?
Kwa mfano hizi gari zimetengenezwa hapa, ikishawaka, kwa mfano mpaka sasa hivi inaweza kawaka hii gari lakini usikie tunasikia kelele. Unasikia tayari gari imetulia na wala haisumbui. Sasa endapo unatoa ile kelele, ile exhaust ndani, tayari ule mlipuko na maana inakuwa kama ni kama engine ikiwashia, umefungua hii upande huu, hii exhaust, unaona exhaust inaanzia hapa, hii inaitwa manifold, hii exhaust kwenda chini. Sasa unapofungua hapa, mwako utakaotoka hapa ni kelele tupu, hata wewe huwezi kuongea kama hivi tukasikilizana. Lakini endapo imefungwa hiyo exhaust, zote tunaweza tukasikiliza. Sasa ndani ya exhaust kuna machujio ambayo jamii ya matauro na vitu mbalimbali wameweka wao, wanajua ambavyo vinadhibiti zile kelele. Sasa zinapokuwa zile kelele umezidhibiti, na maana gari inapoiendesha hata nguvu yake inakuwa kubwa kufuatana na vile vikiwa vimekamilika. Sasa endapo vile vinapoenda vinaungua, ili gari hata yale matumizi ya mafuta yanabadilika. Yaani kama ilikuwa imeambiwa labda gari hii ina cc 3500, katika ikiwa imepakia tani 2 ndani ya kilomita 1, lita moja itakula lita kilomita ndani ya kilomita 10 itatumia lita 1, si ndio? Sasa yale mahesabu ina maana baada ya hayo machicha ambayo yamo ndani ya kizozi yakishapungua tu, tayari gari nayo inaanza kuzidisha matumizi, kwa sababu yale mahesabu aliyoyapangia tayari yamefanya nini, yamebadilika, nayo hiyo inachangia. Kwa hiyo lazima mafuta walivyokuwa wanasema au kitu gani au upande unaosema mwanadamu, na sisi exhaust ndio hii inlet ambayo ni pua ndio hii, Sasa sehemu ya chakula mdomo ya nozzle. Alafu tukija kizozi ndio hii hapa. Kwa mfano kuna kitu inaitwa ndani ya engine, kuna kitu inaitwa oil pump ambayo ni moyo unaosukuma damu. Hiyo oil pump inaweza kupandisha oil kuja ndani ya engine na kuzunguka sehemu zote. Umeelewa? Ni kama binadamu tu, hii block yote unaiona mpaka hii ndaidi ni kama mchwa, yaani shimo la mchwa ndani palivyo. Na maana hapa unaona hii kitu inaitwa radiator. Maji yamezunguka engine yote hii. Yote sleeve ndani kuna kitu kinaitwa sleeve ambapo kuna piston hizo zinazofanya kazi kufanya mlipuko. Basi zote zimezungukwa maji nje. Ndio endapo unaweza ukawa unaendesha gari, hapa kuna vitu unaviona, hii inaitwa temperature gauge. Hii temperature ipo kwa ajili ya kusoma, yani tuseme temperature ni mfumo wa kichwa. Hivi vitu vinaenda kwenye kichwa. Kichwa ni wanaita dashboard. Ile dashboard ni kichwa. Endapo wewe unaweza kukatwa kitu hapo mguuni, lakini ukasikia kichwa kinagonga. Sasa wewe kugongwa kichwa, utahisi kichwa ndio kina dosari. Kwanza jiangalie, unakuta umekatwa hapo. Kwa hiyo kichwa chenyewe kinapata sense kutoka wapi? Hapa. Sasa na hii gari inapokuwa inawaka engine, ujazo wa maji yamejaa mpaka hapa juu. Sasa hii temperature ipo ndani ya dashboard, kuna kitu kinaitwa dashboard iko ndani. Ile dashboard ndio show moja inayoonyesha umewasha, ukiweka switch on itakuonyesha gari inaonyesha oil, taa ya oil inawaka kule. Gauge itakuwa imelala ambayo ni ya maji. Sawa. Kwa hiyo vitu vyote itakuwa iko sawa. Ukishawasha zile taa unafanana na mfumo ulivyotengeneza. Kuna nyingine gauge hizi zinaonyesha kuna taa kuwaka, kuna nyingine gauge kupanda. Kwa hiyo yenye gauge kupanda inakuonyesha pressure ya oil inapanda kiasi gani. Sawa. Basi maji kama yapo ukiwasha basi itapanda, lakini itafikia centigrade fulani ambayo ni joto la engine huko ndani itakuonyesha. Lakini huko unaweza ukaja kuangalia usione chochote. Ila unapokwenda kwenye engine kule ndani kwenye dashboard itakuonyesha kwamba gauge joto limezidi. Sasa joto limezidi, kama maji yameshuka yamekuja sehemu hizi, wakati ilipaswa yajae mpaka hapo. Yaani kule temperature ambayo ni gauge ya kusoma joto kama thermometer ile ya mwanadamu, basi itakuonyesha kwamba joto limefanya nini? Limepanda. Sasa likipanda kuona kwamba wewe siku zote unaendesha lakini hii hivyo, tayari wewe utaendelea na safari. Inabidi usimame uangalie. Endapo kama hii uzuri zinainuka kibini, ukiinua hii kibini unaweza kukuta inachemka huku inatoka, basi unajua kwamba tatizo liko hapo. Sasa kwa vitu hivi vinapokuwa vimepata moto, basi kuweka maji haraka. Inabidi usubiri, inawezekana hata saa zima au masaa mawili mpaka ipoe, ndio unaweza kufunua mfuniko wako huu basi na kuongeza maji. Sasa endapo unaongeza maji, uangalie muda huo kabla hujaondoka, uangalie kwa nini ile joto ilizidi. Na maana yale maji yanakuwa yamefanyaje? Yamepungua. Sasa yalikuwa yanapita wapi? Huenda hii pipe ilipasuka au imechanika. Vyote hivyo vinatakiwa uwe unavielewa. Kwa hiyo kwenye magari haya unapaswa ujue matatizo na marekebisho yake, hata kama wewe ni dereva tu.
Sawa sawa. Wewe kama fundi, ni ishara gani ambazo unaweza kumwambia mteja wako ambaye ameleta chombo kwamba gari yako kwa sasa imefikia mwisho haitengenezeki? Ni ishara zipi katika gari ambazo zinaweza kukusababisha wewe ukaongea kauli kwa kujiamini?
Kwa gari kwamba imefika mwisho itengenezeki. Sababu gari kufika mwisho kutotengenezeka, gari sio kama mwanadamu. Hii ina vitu wanaita tuseme vina mbadilisho, yani replace hiyo. Ndio. Kwa mfano ndani ya engine injini imetembea, vumbi imeingia ndani, basi kuna vitu vinalika ndani. Sasa kuna engineering ambazo zipo special kwa kutibu vitu kama hivi. Kwa hiyo wao mara nyingi kusema imeisha ni mara chache sana.
Sawa sawa. Swali la kizushi tu. Hii kuna aina ngapi za injini? Nataka kujua tu.
Aina ngapi za engine?
Yeah.
Yaani aina za engine ni nyingi sana. Maana engine zile zina kampuni. Kwa mfano hii ni aina ya Kenta. Kwa Kenta mimi naweza kukueleza engine kidogo tu. Engine mfumo huu kama hiyo unayokuta ni 4D35. Maana hao engine ndio hivyo unavyoziita model yake, au kwa aina ya engine matumizi ya petroli, diesel, mafuta ya taa, au kwa
Mimi sina utaalamu huo, ila nasikia tu siku na VAT si nini.
sasa V8 ni mapimo tu mtu anavyoamua kutengeneza. Kwa mfano nimekuonyesha hii ni engine ya silinda 4. Sawa. Haina turbo, haina nini kwa sababu ina kawaida tu. Naona? Hii inaitwa ni wanaita ordinary, yani kawaida tu.
Lakini zipo nyingine ambazo zina mfumo wa turbo. Wewe magari yanabadilika mifumo kufuatana na mazingira.
Basi asante sana kwa time yako mzee.
Haina shida, asante.
Labda watu ili wakujue wakitaka huduma yako ya ufundi wanakupataje?
Nilipata baadhi ya simu zangu. Wengine wananijua, kama wewe ulikuwa unijui umehitaji, kuna mtu amenipigia simu nikaja. Iwapo kuna kazi nilikuwa naifanya lakini nimemwambia ngoja nije.
Unaweza ukaacha mawasiliano wataja.
Namba zangu ndio ni 0756 84 61 34.
Basi shukrani sana na uwe na siku njema.
Haya, asante.
Asante.